Uwe na hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu si Mungu wa kubahatisha bahatisha. Ati ni kama ni hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kubahatisha. Mungu akisema ndio yako iwe ndio. Usikubali kuwa mtu wa kubahatisha. Our God is a God of order.
Amen.
Ni Mungu aliye na mpangilio. Hicho ndio kitu ndo ninachokipenda kabisa. Mpangilio. Kwa sababu huwezi kwenda tu bila mpangilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa mlevi bwana. Hata huoni njia. Eh? Yaani huna mpangilio, uko tu hivi unaenda, uko karibu kuanguka, ni kama umefika huku ukasahau. Ni kama umeenda hivi, yani Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Confusion ya shetani. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni Mungu wa mipangilio. Yaani anasema ukinifanyia hivi mwanangu, nitakufanyia hivi. Hiyo ndio mipangilio ya Mungu. Ndio maana anakuambia mwanangu, nipe moyo wako. Njia zangu zipendezwe na wewe. Wakati ambapo Mungu ameangalia njia zako zikampendeza, atakupatanisha wewe na maadui zako. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Wajua watu hawana mipangilio. Watu hawana ufahamu. Ndio maana wako na room ya kuregret. I wish sasa nilifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Mahali naenda naona. Siendi gizani. Neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Yes, Lord.
Kile ambacho kinafanyika ni kile ambacho ni kitu tushakiona. Maana anasema sitafanya jambo lolote bila kumfunulia mtumishi wangu. Hakuna jambo geni kwetu. Maana Bwana ameshalifunua.
Yes.
Yaani kila kitu ambacho kinafanyika wewe uko na ufunuo. Ndugu zako wanashangaa, jamani, nini hii sasa imetendeka? Kumbe ndugu wewe unajua. Upate ufahamu, ukatoke katika mtego wa ibilisi ambao wengi wametekwa hata kunasika katika tamaa zake. Wanatimiza tamaa za yule muovu. Roho yako ipone ndugu yangu. Roho yako ikipona, mwili wako utapona. Hakuna kitu cha thamani kama roho yako ikipona. Hakuna kitu kizuri kama roho yako ikishinda mauti na kuona uzima wa milele. Usikubali kuwa mfu. Usikubali kuwa mtu ambaye hana ufahamu. Usikubali kuwa mtu ambaye njia zako hazieleweki.